Kwa majina naitwa Oria, natoka Siaya County, pahali William Ruto alikuwa jana. So mimi ningependa kuomba Mr. William Samoei Ruto, umeenda Siaya County kama sisi hatuko. Unasikia? William Samoei Ruto ameenda kudanganya maguka wetu huko, mashosho wetu huko, na hakuna kitu mbaya kama kudanganya mtu mzee. Huyu mtu mzee ukimdanganya, William Samoei Ruto, mtu mzee ukimdanganya, hata kama hajakufa lakini ulale, utamuona tu kwa ndoto. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuambia wana Siaya huko, kwanza mimi natoka Gem. Ningependa kuambia wale watu wa Siaya, msikuwe brainwashed, kwa sababu hata mimi nashangaa sana nikiona watu wa Homa Bay wanafanyia hivi William Samoei Ruto. Unajua hata kama William Samoei Ruto amekwambia kitu mzuri, cheka tu kindani, lakini usimwonyeshe kimkono eti nini unacheka. Huyu jamaa ataanza kumambo na kutenga vitu mingi sana huko. Kwa hiyo Mr. William Ruto, Siaya tunataka masupermarket 10. Supermarket tunataka 10. Na tunataka lami. Kwanza mimi nataka lami kutoka kwa geti yetu hadi center, kwa sababu ni maendeleo ndio Mr. William Samoei Ruto anapeleka Nyanza. Sasa tunaongelea maendeleo, na nimesikia tena ukisema eti wewe kama rais wa Kenya uta make sure huko Lake Victoria umejaza masamaki, hautaki samaki kutoka China. Sasa pia sisi tunajiuliza kama wananchi, hizi samaki utazitoa Germany ama utazitoa France? Na Gachagua, nasikia unasumbua William, nani, unasumbua Uhuru Kenyatta na simu. Unasumbua Uhuru Kenyatta na simu. Na wewe unasahau mulikata miti zake, muliiba kondoo na mbuzi. Kwanza kuna zile zilifaa kuzaa mwezi hii, muliiba ikaenda. Kwa hiyo sisi tungependa kuuliza Gachagua, je, fuende timpio pio. Tungependa kuuliza Gachagua, unasahau ulichukua kondoo ya William Samoei, ya Uhuru Kenyatta ukakula na watoto wako. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta, mimi ningependa kukuambia hivi, zima simu, tumia line ya France yenye Gachagua jui, hii yenye anajua block, kwa sababu hakuna venye Gachagua anaweza sumbua Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio mtu ametoka kwa hiyo kiti kama amekasirika sana. Unaiba kondoo zake na saa hii unamwambia eti William Samoei Ruto unamwona Nyanza mingi. Na William Samoei Ruto, wewe pia we mambo ya kwenda Nyanza. Nyanza kuja, sisi Wajaluo tupendangi fake promises. Mimi ukini promise nitakuja hadi State House. Kama sijui State House nitagoogle kwa nyumba yako unipe zangu niende. Hakuna haja ukuje Nyanza na udanganye watu wa Nyanza. Na kama we are in a democratic nation, William Samoei Ruto, nikisummarize Mr. Speaker, kama tuko kwa democratic nation, unafaa kuachana na mambo ya kusumbua Pastor Ezekiel, kwa sababu ukiona Kilifi, Pastor Ezekiel akienda Kilifi anaruhusiwa kuenda kupeleka chakula, lakini akienda kupeleka mambo ya Mungu kuhubiri huko anafungiwa. Akienda Kakamega akipeleka chakula huko, Pastor Ezekiel ni mzuri sana. Akitaka kuomba ni mbaya. Kwa hiyo William Samoei Ruto, tunakuomba, na mimi kama Oria nakuambia tu hivi, wachana na Pastor Ezekiel kwa sababu huyu ni mtu wa Mungu. Na huyu Pastor Ezekiel hataki chochote, hataki kuwa rais, hataki kukuwa DO, hataki kukuwa MCA. Wachana naye na sisi nyota yetu usituibie. Mwisho kabisa ningependa kuongelesha sasa, hii ni party yetu, ODM party. Na, sawa, nikisummarize. Sawa, nikisummarize ningependa kuambia wananchi.